Uhasama kati ya Nicki Minaj na Cardi B umefikia pabaya. Ijumaa hii rappers hao walijikuta kwenye ugomvi mzito kwenye hafla iliyoandaliwa na Harper's Bazaar kama sehemu ya shamra shamra za New York Fashion Week. Chanzo kimoja kimeiambia People kuwa Cardi alianza kufika hapo na baada ya Nicki Minaj kufika timbwili likaanza. TMZ nao wamedai kuwa Cardi alienda kwenye meza aliyokuwa amekaa Nicki akitaka amchane kuhusu uongo ambao amekuwa akiusambaza dhidi yake. Wanasema walinzi wa Nicki walipomwona Cardi akimsogelea bosi wao, mmoja akampiga Cardi kiwiko na kumtoa nundu juu ya jicho lake la kushoto. Nundu hiyo inaonekana vizuri katika picha. Video zinamuonesha Cardi akimrushia matusi Nicki na hadi kumrushia kiatu chake ambacho hata hivyo kilimkosa. Hata hivyo muda wote Nicki alikuwa ametulia huku akiwa amezingirwa na walinzi wake. Cardi alitolewa kwenye hafla hiyo akiwa amevaa kiatu kimoja na gauni lake kuchanika nyuma. Baada ya tukio hilo, Cardi B ameandika ujumbe Instagram kuelezea jinsi ambavyo Nicki Minaj amekuwa akimfanyia fitna ili asifanikiwe, ikiwa ni pamoja na kuwatishia wasanii anaofanya nao kazi. Amedai kuwa amemvumilia kwa mengi, lakini baada ya kumuingiza mwanaye kwenye ugomvi wao ndipo alipomuudhi zaidi. Amemwambia kuwa Nicki amekuwa akiongea ujinga kwenye nyimbo zake, lakini katika maisha ya kawaida ni lofa tu. Ugomvi ndo huo ambao umekuwepo kwa muda, lakini sasa umefikia katika hatua hii. Una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe kwenye channel ya SNS ili kuendelea kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.